Bana, leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2026. Wakati tunaamka tu tunakutana na tangazo la EWURA juu ya ongezeko la bei ya mafuta, na ikatulazimu sisi SAT Media tuingie mtaani pia tupate maoni ya wadau ambao ndio washikadau wakuu ukiachia serikali, lakini hawa ndio wenye ndio consumer, ndio watasema ndio watumiaji, na tukalazimika kuingia mtaani na kupata maoni ya maafisa usafirishaji ama tunawaita bodaboda. Tukapata maoni yao mbalimbali, kila mmoja akatoa mtazamo wake, na hawa ndio waliotoa maoni yao.
Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Andule, ni mkazi wa Kigamboni, ni dereva bodaboda mnadani. Kwa miemko ya bei imekuwa ni changamoto sana kwetu, kwa sababu hapa imekuwa ni mfumuko wa bei ya kidunia, lakini hatuwezi kuilaumu 80% kwamba serikali inahusika au namna gani, hapana. Isipokuwa tu kwa sababu tunafuatilia kwenye media za dunia, tunaona kila nchi inalia kuhusu swala la mafuta. Mi imekuwa ni pigo kwetu kwa sababu wale abiria ambao tulikuwa tunawapakia kila siku sasa hivi hawawezi kumuvu kwa bei ya shilingi 3000 au 4000 kulingana na lita imesimama kwenye 4000 kasoro shilingi 100 hivi na 20. Unaona? Kwa hiyo simi kwa upande mwingine ningesema kwamba serikali ingeangalia mbadala, hususan kama sisi madereva bodaboda, sawa tunapambana kupata shilingi 2000 3000 kwenda Kariakoo. Sasa unafika Kariakoo unakutana na changamoto ambazo zinakuletea tena ugumu zaidi wa utendaji wa kazi. Unaona kule kukamatwa, wameongeza tena yani changamoto zile nyingi. Na ukiangalia tuna changamoto za mafuta, tuna changamoto za maisha magumu, alafu unaenda mjini tena unakutana na changamoto ambazo zilizopitiliza. Kwa hiyo kile kinatupelekea maisha kuwa magumu sana kupitia pia mafuta. Kwa hiyo ningeshauri serikali, nakumbuka kama mwaka jana hivi ilipita na haya mambo tuliibuka nayo na wakatoa ruzuku kupitia mafuta kidogo, kuna maisha yalitengenezwa na watu kidogo yalipungua kasi ya upandaji wa yale mafuta. Kwa hiyo niombe serikali kwenye nafasi yao husika, wizara husika wa nishati, waliangalie kiundani zaidi. Kwa hii hali tunayoenda nayo, wengi tutateseka. Tutaweza kuumia kwa asilimia kubwa sana. Hatutaweza kumuvu maisha yetu kulingana na hali iliyokuwepo.
Naitwa Kasim Naoza, mzaliwa Bagamoyo, Zinga kwa Wazi. Changamoto ya mafuta ni ngumu, tena ngumu katika upande wa utafutaji, kwa sababu sasa hivi raia wanapata shida ya usafirishaji, na sisi pia usafirishaji wetu pia umekuwa ni mgumu, kwa sababu mafuta yashafikia 4,000 kasoro. Umeona, unapompakia abiria hapa kumpeleka mjini, unatakiwa mchaji zaidi ya bukujelo kwa abiria mmoja. Lakini vile vile ukifika mjini pia kuna utaratibu ambao umeweka kukamata chombo kinapoingia mjini. Umeona, sasa leo raia anateseka, kwani hawajaangalia kwa upande wa pili, upande wa raia, wameangalia kwa upande wa kwa wao, kwa sababu ni mwepesi kwa upande wao, lakini kwa upande wa pili wa raia wanateseka. Kwa sababu mimi changamoto mafuta iliyopatikana, mimi nitachokifanya kuongeza gharama, sawa. Na kwa hiyo atakayeumia zaidi hapo ni raia, ambao raia huyo kesho anasimama kidete kusimamia serikali na mambo mengine. Kwa hiyo waangalie uangalifu wa raia, jinsi gani watawasaidia na jinsi gani watatusaidia sisi wenye vyombo. Kwanza pia fursa ya mjini isiwe kipingamizi sana kwa upande huo, kwa sababu sasa ishafikia hatua sasa kuna mtu mwingine akajitolea kwa bei nafuu labda afikishe mjini, lakini akikaa kiwaza kufika mjini na tatizo. Kuna watu wanakamata, sababu unakamatia nini? Hakuna kigezo maalum. Kwa hiyo ukichanganya changamoto hiyo inakuwa ni kubwa, kwa sababu basi mpaka vyakula vitapanda. Umeona, kupanda kwa mafuta vyakula pia vitapanda. Leo kuna mtu tayari ana familia zaidi ya watoto 5 6, kapanga, anasomesha. Umeona, angalia changamoto ya nauli, angalia changamoto ya chakula, angalia changamoto ya shule ya watoto. Kwa hiyo anakuta maisha magumu kwa wastani. Kujikimu kwa hatua tuliofikia nayo ni tatizo. Kwa hiyo serikali ikae, wapange, wajadili, waangalie raia jinsi gani wa kuwasaidia.
Na ushauri nilionao zaidi ya huu, wajaribu kulegeza kidogo, wasipandishe zaidi. Shilingi 1000 kupanda ni nyingi sana. Tushazoea inapandaga 200, 100, 200, 100. Lakini kupanda 1000 nzima ni kubwa sana, inatuumiza.
Mimi naitwa Mary Danford Mboya. Yani changamoto ya mafuta kwa sababu lita inauzwa 3820. Abiria ukiwaambia wapande shilingi 6,000 hawataki. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni changamoto sana. Na pia nashindwa kuelewa kwa sababu serikali ilituambia kwamba mafuta wanayo stoku mpaka mwezi wa 5. Sasa nahisi kila mtu alijipanga katika saikolojia yake kuona mpaka mwezi wa 5 mafuta ndo anaweza akapanda bei. Lakini leo ghafla tarehe 1 mwezi wa 4 mafuta yampanda bei. Kwa hiyo kiukweli sisi kama maafisa usafirishaji I say imetuletea shida sana. Yaani kazi imekuwa ni ngumu.
Kazi imekuwa ni ngumu sana. Of course mi neno kwa mama wenzangu, kwa wadada, inawezekana tukafanya kazi. Mi ni bodaboda na maisha yangu. Inawezekana tukaacha kupaka kucha rangi, kuweka makeup nini, tunafanya kazi na maisha yanaenda. Inawezekana kabisa tusiwategemee wanaume, tusijiuze, inawezekana tukafanya kazi. Kwanza mi naamini kwenye kufanya kazi. Ukifanya kazi kwanza hata respect, hata wewe mwanaume mwenyewe anakuheshimu ukiwa unafanya kazi. Kwa sababu mfano kama kazi yetu sisi ya bodaboda, mi nina familia, na mme na watoto, naingia kazini saa 1, nafunga kazi saa 1 usiku. Napata laki 90 80. Kwa hiyo napenda kazi yangu.
Kwa majina naitwa Saidi Kahele, mimi ni dereva bodaboda. Mabadiliko ya bei kwa kweli yamekuja na mshtuko mkubwa sana na ni pigo kwetu sisi dereva bodaboda, kwa sababu wakati bei ilikuwa ni shilingi 2800 bado kazi ya bodaboda ilikuwa ni changamoto kwetu, mapato yalikuwa ni duni sana. Sasa imeongezeka shilingi 1000 na ongezeko lenyewe ni la ghafla.
Kwa jina naitwa Makalani, ila da ili swala jinsi lilivyofika tumelipokea, ila da inatuumiza sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi tulikuwa tunatoka hapa hadi Kariakoo 2200. Haya, mafuta sasa hivi bei ni 4000. Ukimwambia abiria sasa hivi oya leo 3000 Kariakoo, anasema hapana, sio kweli, mnatuibia. Kwa sababu watu wengine hajui kama bei ya mafuta imeshaongezeka. Kwa hiyo kwa sisi bodaboda ni changamoto sana ise. Changamoto kubwa. Kwa sababu bado tunapakia bei ile ya zamani, na ukipiga luti zako mbili, lita moja, lita mbili, tayari unapata hela ile ambayo ule ya mafuta. Kwa hiyo bado changamoto kwa sisi ise. Tungeomba Mungu hapa ise, hii bei ingerudi kidogo angalau. Ingerudi angalau hata kasema kwenye 3000 nafuu. Lakini kwenye 4000 kule aise inatukaba sana, inatukaba sana ise. Inatukaba kabisa.
Bwana, hao ndio baadhi ya maafisa usafirishaji ama tunawaita bodaboda wakitoa maoni yao kile ambacho kimejitokeza siku ya leo ya tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 2026 juu ya ongezeko la bei ya mafuta. Ongezeko limekuwa kubwa sana kwa mtazamo wao au kwa maoni yao, kwa maana wametoa maoni pia juu ya serikali nini wakifanye, lakini sisi kazi yetu ni kuchakata hiyo taarifa na kuisogeza kwa wadau wakuu, nani ambaye ataweza kuishughulikia. Basi serikali tunawaachia hilo juu ya kile ambacho wamekizungumza maafisa usafirishaji hao tuliofanya mazungumzo nao. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, hii ni SAT Media. Hakikisha unakwenda Instagram pale, lakini usisahau kwenda katika akaunti yetu ya YouTube ile, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati tunapoziweka. Tunaposema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. Wayase.